Bwana, ile wanasema mechi kubwa imekaribia. Wekundu wa Msimbazi Simba versus Tabora United. Mechi ambayo natazama kwa ukubwa kweli kweli. Niko na mwamba GB 64, tuzungumze mawili matatu. Kwa hiyo ndugu yangu,
Bwana fresh kabisa.
uko fresh kabisa?
Ah, mimi niko poa, naachaje kuwa poa na chama limetamalaki. Chama limetamalaki, mimi sina shaka kabisa.
Umuogopi Christina?
Ah, Christina nani bwana? Kashaongea mara ngapi yule? Alishaongea wakati huko KMC tukawapiga chuma 4 Mwanza. Alishaongea wakati Tabora hiyo hiyo mwaka jana tukawatia chuma 4 pale pale, chuma 4 chini, chuma 4 bila pale pale. Mwaka huu kaja kaongea Dar es Salaam hapa KMC pale tukawatia chuma 3. Akahama nakwambia, oh, timu yetu sijui ni wachezaji walikuwa vibali havijakamilika sijui nini sijui kitu gani. Mchezaji mwenyewe nani? Makambo na Yakubu Sone. Yakubu Sone tangu aje nchi ana misimu karibuni mitano si sita hajawahi kuifunga Simba. Wala huyo Makambo kashakuja Yanga Makambo alimaliza na goli 19 misimu miwili. Alikuwa top scorer wa Yanga na second top scorer wa Yanga, lakini hakuweza kuifunga Simba. Yaani hata kutia goli la offside kwenye goli la Simba hakuweza. Umeelewa? Kaondoka karudi tena. Katoka Uloya huko amerudi tena Yanga kashindwa kuifunga Simba. Umeelewa? Sasa wewe useme kwamba eti Makambo alikuwa hayupo. Makambo wa moto ameshindwa kuifunga Simba. Yakubu wa moto kashindwa kuifunga Simba. Sasa atakuja kuifunga Simba sasa hivi washajichokea wale. Kwa hiyo asitapetape. Alichoongea akae nacho hivyo hivyo, shughuli wanayo Jumapili.
Ni kama mna imani sana.
Si ni materialist team.
GB, muogopi GB?
Nakwambiaje si materialist team. So we going to need to do, not to talk. Umeelewa? Si tunaenda tunafanya, hatuongei.
Kamtandika Young Africans, kamtandika Azam Football Club, moja ya timu kubwa wa Tanzania.
Huyo Yanga alomtandika. Yanga alomtandika sisi tumefanya, yani Kayoko, kungoza Kayoko Yanga yenyewe alikuwa anakula chuma 4. Umeelewa? Yeye mwenyewe huyo huyo Tabora hapa kala chuma 3. Huyo Azam kala chuma 2 bila. Sasa yeye kamfunga 2-1 Azam. Sisi tumempiga 2 bila Azam, tena na mpira mwingi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Yaani sina wasiwasi kabisa katika mechi ambazo haziniumizi kichwa. Ni mechi na Tabora.
Ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wanaizungumzia ile milioni 50 ambayo imewekwa endapo itamfunga Tabora atawafunga. Hili kwa upande wako, hii milioni 50 unaizungumzia vipi?
Milioni 50 ni kawaida. Alishaekewa Pamba, alizipata. Alishaekewa Prison milioni 35 alizipata. Alishaekewa Mashujaa dakika 94 watu wanatia kamba milioni 60 si ngapi. Kwa hiyo hawa ndo kawaida yao. Yaani hawa wanachokitafuta ile pointi moja inapunguaje? Umeelewa? Yaani nani atakayemsimamisha Simba? Ndio maana unakuta zinawekwa kwa bonuses ili timu zifanye nini? Unajua hata wenzetu wa mikoa wanao na wewe binadamu wana mioyo. Wana vilabu vyao wanafanya nini? Wanavipenda. Sio kwamba ameweka eti kwa sababu ya Tabora. Yaani ameweka hela kwa sababu Tabora amsimamishe nani? Simba ili Yanga apate kufanya nini? Kupita. Lakini hicho kitu hakitokei.
Umezungumzia hapa kuhusu pointi moja. Young Africans amemzidi pointi moja. Anaingiaje kwenye hii mechi na milioni 50?
Si ndio kama hivi unaziona ahadi hizi? Wewe unafikiri hizi ahadi zinawekwa kawaida kawaida?
Naweka mkuu wa mkoa GB sina
Kwa nini akicheza na Dodoma Jiji haekewi hela? Kama unataka bonus timu yako ishinde, weka mechi zote. Sio unavizia na Simba tu ndio unaweka hela. Na Yanga aleka shilingi ngapi? Aleka shilingi ngapi na Yanga? Mbona hatukusikia bwana wewe Tabora amekuwa milioni 50, unaambiwa watu wameshinda wamepewa bonus. Mbona haikutangazwa kama hii? Wamepewa bonus sio ya milioni 10, sio milioni ngapi? Mechi yoyote kama unahitaji matokeo, timu yako ifanye vizuri. Unataka nafasi ya tatu. Kwani ukishinda na Simba ndio ushashika nafasi ya tatu? Au ukitoa sare na Simba ushashika nafasi ya tatu?
ushinde mechi zote.
Ushinde mechi zote. Sasa bonus inatakiwa uweke kila mechi. Si wachezaji wetu wana natural morality. Umeelewa? Unapozungumzia natural morality maana yake this is a morality which obtained from natural body of the player. Si umeelewa? Na hii huwa mara nyingi inakuwa created by what? By demand. Yaani demand ya mchezaji ndio inayosababisha apate natural moral ili aweze kutoa good commitment kwa kuipambania timu yake. Ili aonyeshe yeye ni mchezaji wa aina gani apate kusonga mbele. Nowadays unasikia Mzinze anatakiwa wa idadi. Ukija Aziz Ki anatakiwa wa idadi. Ukija Kibu Denis anatakiwa South Africa. Ina maana ile ina create nani, Ateba anatakiwa Saudi Arabia. Kwa zile ndio zinatengeneza natural moral ya wachezaji kuweza kupambana kuipambania nini timu. Sio kuwekea hivi vijisenti vidogo vidogo. Mchezaji analipwa milioni 25.
Wao waweke milioni 50 haya, ukigawa milioni 50 kwa wachezaji 30, how much is they going to get? Si umeelewa? Kama milioni 1 na something. Sasa milioni 1 na something mtu kama Chinchazi au inamtisha nini? Kwa yule anacheza kutokana na natural moral yake kwamba I want to go somewhere from Simba. I want to turn Simba the display so as to be seen all over the world so as to get a good team. Si umeelewa? Kwa hiyo hii inatengeneza natural moral kwa mchezaji. Sio kuwekea bonus bonus hivi, si 300,000, si 400,000, 500,000, no. Sasa kama Tabora hawana hela, maana Tabora hawana hela. Hawa ni mafukara tu. Mishahara walipi mpaka wale walinanyuki walipe nini? Wachangie changie. Si tuna bosi. Timu inaingiza mapato. Kama wao wamekuwa milioni 50, Simba atakuwa milioni ngapi? 10 times milioni 300.
300 million.
Sasa tuangalie hao waliokuwa milioni 300 na wewe uliokuwa milioni 50, nani kiboko? Kwa mimi sina wasiwasi, Mashujaa alikuwa milioni 60. Dakika 94, angalia natural morality ilivyofanya kazi. Yaani haishi mpaka ishe dakika 94.
Kwala anaweka hiyo.
Wanajua mechi ishaisha, tunaenda kupata nusu hasara. Mukwala anafanya yake. Awesu anapiga kona, Mukwala wa kamba. Wakaanza kulia, wanagala. Sasa sana, yani wanawaandalia machozi. Kwa sababu mishahara yao ni midogo, wanajua yelo wakiipata watagawana at least wapate milioni moja moja na ushehe. Kwa hiyo watawatengenezea machozi. Tena watafungwa kirahisi sana Tabora. Kwanza watacheza kwa tension kubwa. Watakamia mechi, wengi watapata kadi. Penalti zitasababishwa nyingi, mabeki wao watajifanya wanataka wakabe mpaka kupitiliza. Matokeo yake zikishatokea penalti sasa ndio anaanza yale mambo nani na JKT Tanzania. Kwa sababu watakamia mechi. Ukishakamia mechi, mkamia maji huwa hayanywi. Maji ukishakamia huwezi kuyanywa. Sasa hawa watakamia mechi. Simba si tuna relax, si tunachofahamu do die. Mechi zetu zote si do or die. Hiyo hiyo iko katika natural confession ya nini ya Simba Sports Club. All the match si tunajua ni do or die.
Mechi zote.
Umeona? Mechi zote za ligi si tunajua ni do or die. Kwa hiyo sisi tunaondoka na natural hiyo. Haina haja sio kwa milioni 100, sio milioni ngapi, hapana. Wachezaji wetu wanajitambua. Wanaelewa nini maana ya mkataba yao, nini maana ya kuipambania timu. What do they need? They need Simba to be a champion of Tanzanian League. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na wachezaji wa Simba ni kuhusu commitment.
Kwa hiyo hii mechi GB 64 haikuogopeshi hata kidogo.
Hainiogopeshi Tabora atafungwa tena kirahisi. Sana sana ataanza malalamiko, oh amepewa penalti, mara sio amepewa faulo, mara sio amepewa goli ile sio offside, ndio malalamiko atarudi hapo. Lakini wabaki kwenye slogan zao, kwa sababu wachambuzi wote nimewasikia leo asubuhi wengi wanazungumza hivyo hivyo kwamba Tabora wameahidiwa hela, morali yao itakuwa iko juu, sijui nini, sijui kitu gani, lakini mimi what I say, mkamia maji huwa hayanywi. Kama ingekuwa kuahidiwa hela ni kushinda mechi, Yanga angeshinda na MC Alger hapa, sikaidiwa milioni 300. Alizipata. Hey, mchezaji atakuwa na nature, awe na natural morality katika kuipambania timu. Morali yake iwe natural, sio artificial. Hii artificial za kutengeneza hizi huwa mara nyingi zinakuwa zina matatizo sana kwa wachezaji. Wachezaji wanakuwa wana create kitu kinachoitwa nini? Self defense. Umeelewa? Sasa hii itakuwa matatizo kwao Tabora.
Wajipange vizuri kwa
Mimi naiogopa sana timu ambayo inakuja kucheza haina demand yoyote, ile ndo naiogopa. Lakini timu inayokuja ina demand pesa. Yaani umfunge Simba ndio upate hela. Alafu Simba za kawaida ya Simba, unajua wazee wetu kwa nini Simba wameita Simba? Simba ilikuwa inaitwa Sunderland. Labda watu wengi hawajui. Simba ilikuwa inaitwa Sunderland. Kwa nini wameita Simba Sunderland? Kwanza, mara kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Stanley FC.
wanasema Simba Queens lakini.
Umeelewa? Queens ile haikukaa sana, ikaja ikaitwa Stanley FC. Stanley ikabadilishwa ikaitwa nani, Eagle of Night. Kwa nini waliita Eagle? Waliita Eagle kwa sababu Eagle ni tai. Anaruka juu muda wote. Ana uwezo wa kuona mbali na ana uwezo wa kuinua mnyama wa aina yoyote kwa saizi yake. Ikaja ikabadilishwa ikaitwa Sunderland. Sunderland baadaye Marehemu Karume akasema hapana, tushatoka kwenye ukoloni, kwa nini tubaki kwenye ukoloni? Simba ibadilishwe sasa. Ibadilishwe jina tutoke kwenye ukoloni. Ndio ikabadilishwa, wakachagua jina la Simba. Sasa kwa nini wameamua waite Simba? Kutokana na natural behavior ya mnyama mwenyewe Simba, akiwa anawinda anakuwaje? Anapokutana na mnyama mdogo Simba huwa anatoa kucha kidogo, stage 1. Si umeelewa? Akili anatumia kidogo, nguvu kidogo. Anamuua yule mnyama, anawapa watoto wake wanakula. Si umeelewa? Akikutana na mnyama mkubwa Simba ndo anatoa kucha zote. Akili yote inatumika. Nguvu zote zinafanya zinatumika ili amwinde nyati au swala au nani wanyama wakubwa wakubwa. Umeelewa? Lakini anapokutana na mnyama mdogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Sasa kama Tabora Christina Mwagala yeye ndo atawaponza. Christina Mwagala kwa maneno anayoongea, maana yake Simba atakuja na mpira ambao utakaochezwa ni sawa sawa na Simba anayekwenda kumuia nani? Anaenda kumwinda nyati afu kumbe kuna kiswala. Wewe unafikiri wewe swala atalika? Atavuja damu tu, atagaragazwa kwenye vumbi.
Hapa kucha
Atakualiki kucha kubwa, akili kubwa, nguvu kubwa. Ndo Christina Mwagala ndo atakachosababisha kitokee pale. Hivi wachezewe mpira ule uliochezwa hapa na wale nani? Na klabu Constantine. Anafungwa ngapi ule? Mpira ule pale, ule Yanga mwenyewe akichezwa mpira ule pale atoki. Au MCaje ule ndo akikutana na Simba hapo ndo Simba sasa kashakasirika. Ndo anacheza mpira ule kama tuliocheza na SS Constantine. Hivi anatoka mtu taifa hapa. Sasa Christina Mwagala ndo amewaponza. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tunaijua Tabora ni kubwa. Akasema Tabora ni kubwa. Simba haiogopi. Sasa Simba anakuja na mpira mkubwa. Watachezewa mpira mkubwa. Umeelewa? Na kikosi atakachopangiwa ni kikosi kile kile kilichocheza na klabu Constantine. Kapombe, Chabalala, Hamza, Shemaroni Shondo. Kagoma, Ngoma juu. Mpanzu, Ateba, Kibu, pembeni juu na Chincha Zaua.
Kamala golini.
Kamala golini, afu angalia lobala lake, aikae alisalimu. Umeelewa? Kwa hiyo watakaa sawa. Kwa lazima wajue asili ya mnyama Simba. Kila siku nawafundisha wana Simba. Msiogope maneno ya mtu. Jueni kwanza asili ya timu yenu, kwa nini imeitwa Simba.
Kuna lolote ambalo Tabora United wanatakiwa kulihofia Simba Sports Club?
Tabora anatakiwa ihofie Simba.
Asidharau.
Asije kwa dharau. Na ninajua anaihofia. Sema maneno tu ya msemaji. Unajua msemaji lazima aongeongee shombo. Lakini wao wenyewe huko waliko saizi, yaani wanawaza kwamba hii Simba itakuwaje. Yeye kamfunga Azam, Azam sio Simba. Azam kapigwa chuma 2-0 na Simba. Azam kashafungwa mechi 3 mfululizo mpaka sasa hivi na Simba. Kamfunga Yanga, Yanga kafanya kuzurumu. Kayoko mpaka leo achezeshi mpira kwa sababu ya ile mechi. Kwa hiyo anatakiwa awe na tahadhari. Simba sio timu ya mchezo mchezo. Umeelewa? Kaidiwa milioni 120 nani? Singida Black Star. Walipata? Walipata? Kwa hiyo wajipange, wajiandae. Waache mdomo mdomo, mromo mromo, utakuja utawaponza. Simba sio timu ya kuongea, si ni materialist team. We going to prove by action but not talks. We si hatuongei sana, huwa tuna prove kwa vitendo. Hii ndio Simba.
Watani zako GB 64 wanasema wanarudi kileleni. Pointi moja, mechi inayofuata dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa KMC. Unawapa nafasi asilimia ngapi ya kwenda pale kileleni?
Kwa sababu Tabora kwani kuna taa? Wote tunacheza muda mmoja.
Young Africans Jumamosi, Simba Jumapili.
Wataongoza kwa masaa.
Kwa maana kwamba na Kagera anakwenda kushinda.
Wataongoza kwa masaa. Kama watashinda wataongoza kwa masaa.
Ila mnyama atarejea kwenye nafasi.
Mnyama anarejea kwenye nafasi yake. Sisi hatuna shaka. Na akishinda ndio itakuwa balaa zito sana kwa Tabora. Yaani afadhali Yanga asuluhu. Lakini akishinda Tabora ndio atapata balaa zito. Balaa.
Ile mechi na Tabora GB 64, kauli yako ile unazungumza kwamba mkucheza na timu moja, unaiona ikienda kufanyika pia kwa Tabora United?
Hata kwa Tabora hatuchezi na timu moja. Umeelewa? Kuna Singida, kuna Yanga, wote. Wote hao wanaiombea na Azam. Wote wanaiombea Simba idondoke. Kwa dua zao zote.
Kwa maana wakubwa wote wanataka Simba.
Umeelewa? Wote wanataka Simba adondoke, lakini Simba adondoshi point msimu huu. Mimi nina Mpanzu ndondoshe point.
Na unaongoza ligi michuano yote wanawake.
Na nakwambia faidika na GB 64 kuna penati 2. Yaani penati lazima zitakuwepo. Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba wanavyojua kuitafuta 18. Penati lazima zitakuwepo. Kama sio moja basi mbili, lakini penati lazima iwepo. Mpanzu, Kibu lazima penati iwepo.
Zungumza na mashabiki wa Simba ule katika mchezo huu GB 64.
Wale waliotangulia Tabora watangulie, sisi tunakuja, na wale watu wa Tabora wote wanatakiwa wasogee. Wale waliokuwa kwenye miji ya karibu karibu wote wanatakiwa waelekee wapi? Tuelekee Tabora. Si hatuna ugeni sehemu yoyote, si ni wenyeji.
Nguvu moja.
Nguvu moja, Simba nguvu moja.
Nikushukuru sana mwana.
Asante sana.